Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, mambo yamekuwa moto kwelikweli huko mitandaoni, na hii ni baada ya BABALEVO kuto kukubaliana na matokeo. Tunafahamu kabisa kwamba BABALEVO amekuwa ni mmoja kati ya wagombea wa katika nafasi ya ubunge huko Kigoma mjini, ambapo kwa namna moja au nyingine inaonekana kwamba tayari BABALEVO, kwa mujibu wa kura za wajumbe ni kwamba BABALEVO amekosa nafasi ya kugombea katika nafasi ya ubunge kupitia chama cha CCM huko katika jimbo la Kigoma mjini. So ni kitu ambacho kiukweli kimepelekea watu wengi sana wabaki mdomo wazi, kwa sababu kutokana na support ambayo BABALEVO alikuwa yuko nayo, ukizingatia kwamba hata Diamond Platnumz naye pia alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanamsupport BABALEVO wazi wazi kuhusiana na nafasi ya yeye kugombea nafasi hiyo ya ubunge kule Kigoma mjini. Lakini tumeona kwamba mambo yamekuwa tofauti, na kuna jambo ambalo limeshangaza watu wengi sana ni kwamba kuna hii kitendo cha BABALEVO kwenda kupokonya karatasi wakati majibu yanasomwa. Ni kwamba BABALEVO alihamaki, alikasirika kutokana na kwamba jina lake lilisomwa likiwa na kura chache kiasi kwamba akaenda kupokonya karatasi kwenda kutoka kwa mtu ambaye alikuwa anatangaza majibu hayo, akiwa anadai kwamba anataka kura zihesabiwe upya. Umeona bwana eh? Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya videos ambazo zimetrend sana huko mitandaoni kuhusiana na hicho ambacho BABALEVO amekifanya huko jimboni Kigoma.
Kura 22. Ndugu Moshi Anderson Malengo kura 30. Ndugu Juma Rashid.
Yeah. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na kutokana na hiyo clip ni kwamba page mbalimbali na watu mbalimbali wamezungumza kuhusiana na hiki ambacho kimetokea. Kwa mfano, kuna baadhi ya clip, kuna baadhi ya page zimeripoti kuhusiana na hiyo clip. Kwa mfano, hapa kuna page wamekuja wameandika kwamba bwana BABALEVO alitaka kura zihesabiwe upya. Umeona hiyo ni kupitia moja kati ya page, lakini pia kuna page nyingine hapa wamekuja wameripoti pia the same kuhusiana na hicho ambacho kimetokea huko Kigoma, ambapo hapa wameandika kwamba bwana, tazama namna ambavyo BABALEVO alivyopokonya karatasi ya matokeo katika kura akihitaji zihesabiwe upya. Umeona eh? Lakini pia page nyingine hii hapa wameandika the same kwamba bwana mtangazaji na msanii BABALEVO ameonyesha hali ya kutoridhishwa na matokeo ya kura za maoni za CCM katika jimbo la Kigoma mjini, ambapo alishika karatasi na kutaka kwamba kura zihesabiwe upya baada ya mshindi ambaye ndiye atakaenda kugombea nafasi ya ubunge alikuwa amemzidi kula, ambaye anafahamika kwa jina la Shabani Ng'anda. Umeona bwana eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa hii bwana imepelekea baadhi ya watu kubaki kumcheka sana BABALEVO huko mitandaoni bwana. Lakini kwa mfano hapa kuna hii page hapa Juma Lokole ameandika kwamba bwana, kikubwa umethubutu kaka yangu, si mbaya, umewatikisa. Ameandika hivyo Juma Lokole. Lakini pia hapa kuna page nyingine amesema kwamba bwana BABALEVO haya, kuna page nyingine hapa wamekuja wameandika kwamba BABALEVO alivyokwapua karatasi ya matokeo. Kuna page nyingine hapa wamekuja wameandika pia kuhusiana na hiyo issue, lakini pia maoni yamekuwa ni mengi sana kwa hiki ambacho BABALEVO amekifanya. Huku upande wa pili tunafahamu moja kati ya watu ambao wamekuwa kama vile hawamkubali kabisa BABALEVO, huyu ni Lukamba, na yeye pia amepost hiyo akaweka emoji nyingi sana za kucheka, alafu akasema kwamba bwana kataa wauni. Umeona? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa ngoja nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza kuhusiana na hiki ambacho kimehappen baada ya BABALEVO kupokonya karatasi kutokana na majibu, kutokana na matokeo kuto kumridhisha kwa namna moja au nyingine. Ni kusomea hapa wadau wamekuja kuzungumza nini. Huyu hapa Lukamba amesema kwamba bwana, laana yangu imemtafuna. Kwa sababu bwana, iko hivi, mtu unaweza ukashinda na wakamtangaza mwingine. Ilinikuta mimi Mwanga mnamo mwaka 2015 na ndio nikasema siasa basi. Sasa hapo kwa jinsi ninavyoona ni kwamba BABALEVO ameshinda na wamemtangaza mtu mwingine, yani alivyofanya Ndio sawa sawa. Ehe, mabavu lazima yatumike, la sivyo wanakukata chali. Haya, mwingine huyu hapa amesema bwana, hapo ndio hajaingia bungeni. Je, akiingia bungeni atakuwaje? Kwa sababu bwana, hivi ni vituko sasa. Unakumbuka pesa yake, anakumbuka pesa yake ilivyopotea. Kwa muda sasa kwamba bwana, tokea aingie kwenye chama hata mwaka hana, ila sasa anataka ashinde kwa kishindo, kana kwamba kaambiwa lazima awe mbunge. Umeona bwana, so hizo ni comment ambazo zimejitokeza, lakini pia kuna baadhi ya watu wamepata hizo nafasi za kugombea nafasi hiyo ya ubunge. Kwa mfano Shilole bwana amepata nafasi ya kugombea nafasi hiyo ya ubunge, na yeye mwenyewe pia ameposti katika ukurasa wake wa Instagram kwamba Zena Mohamed Yusuf au Shilole, mgombea wa ubunge UWT viti maalum Tabora. Umeona, kwa hiyo amesema yeye mwenyewe ameposti akaandika pale inshallah ikawe heri. Huyo ni Shilole mwenyewe. Lakini pia Babu Tale na yeye pia akiwa mmoja kati ya watu ambao ni wa karibu kabisa na WCB, meneja huyu wa Diamond Platnumz, na yeye naye pia ameposti akiwa ameandika hapa, asanteni sana Morogoro Kusini Mashariki, Hamis Taletale. Tumetekeleza kwa kishindo, kazi iendelee. Umeona bwana, kwa hiyo pia vile vile Babu Tale naye amepata hiyo nafasi. Lakini ukiachana Babu Tale, hata Dogo Janja naye pia bwana amepata nafasi kugombea udiwani huko Ngarenaro Arusha. Umeona eh? Lakini pia mwingine ni huyu hapa Juma Aweso Pangani, na yeye pia amepata nafasi. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu of course imekuwa ni heri kwao kutokana na kwamba nafasi hizo za kugombea nafasi hiyo ya ubunge wamezipata. Lakini kwa upande wa Baba Levo bwana inaonyesha wazi kabisa kwamba mambo si mazuri kwa upande wake, na ni kitu ambacho yeye mwenyewe pia kimemdisappoint, hajajisikia vizuri hata kidogo, na ameamua aanzishe ngori kwa kunyang'anya karatasi wakati majibu yanatolewa. Umeona bwana eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo kwa upande wa Baba Levo, lakini still tutafuatilia kwa karibu tuone kwamba nini kitatokea. Na yeye mwenyewe pia nadhani atakuja, atazungumza, atasema kwamba nini hasa ambacho kilipelekea afanye maamuzi hayo mpaka hizi video zikasambaa na kutrend huko mitandaoni. Baba Levo mwenyewe pia atatuambia, lakini tutakupa updates zote kuhusiana na hilo. Na wewe pia bwana, cha kufanya ni kwamba hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.